Bwana Yesu asifiwe sana. Msamaha ni nini? Napozungumza msamaha, ni jambo muhimu sana katika maisha yetu, kila mmoja anayeishi katika ulimwengu huu, lakini mwenye taraja pia la kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwenye taraja la kwenda mbinguni, ndani yake lazima awe na msamaha. Tunaishi katika ulimwengu huu na ni nyakati ambazo watu wengi wanatembea wakiwa katika hali ya uchungu, manunguniko ndani ya mioyo yao. Hawana amani walio wengi, na hii ni hali ambayo imevaa watu wengi na kukumba watu wengi, na hasa watu waliookoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Niombe tusome kitabu cha Luka, Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura ile ya 17 mstari wa 3 na wa 4. Ndiyo.
Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema, jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akisamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Amen.
Amen. Anza mstari wa kwanza.
Inasema Luka Mtakatifu sura 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni kama ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Msamaha ni nini? Msamaha, wengi wetu tunasema ni kuachilia, si ndio? Ni kuachilia, na ndivyo ilivyo, ni kuachilia na kuhesabu na kutokuhesabu kosa lile na kuona kwamba sio kosa kwako tena. Na msamaha sio kuvumilia. Watu wengi wanasema mvumiliane, wakafikiri ndio msamaha. Msamaha sio kuvumilia. Msamaha ni kuhakikisha unaondoa uchungu wote uliomo ndani yako, kwa maana ya kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio msamaha. Msamaha sio tu namna ya kuvumilia tu, kwamba vumilianeni halafu mtavumilia mpaka saa ngapi? Mtavumiliana tu halafu kumbe msamaha ule uchungu bado unafanyaje?
Upo ndani ya mtu. Manake kuvumilia, unaweza ukavumilia mpaka ukajikuta unapasuka. Kwa hiyo msamaha ni kuachilia. Msamaha ni kuondoa ule mzizi unaosababisha uchungu unachipuka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona, tusomee ule mstari wa kwanza, umesemaje?
Sema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Hao wanafunzi wake si watu ambao walikuwa tayari wameokoka, si ndio? Ndio maana ninasema msamaha ni wa muhimu kwa kila yeyote ambaye ameokoka mwenda mbinguni. Haleluya. Hawa walikuwa wameokoka na Yesu anawaambia makwazo hayana budi kuja. Manake anajua kwamba yako makwazo. Makwazo yanakuja. Haijalishi kwamba ni akina nani wanayasababisha, lakini amesema ole wake yeye yule afanyeje? Anayasababisha yale makwazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana kwamba kwa watu hapa inaonekana upo uwezekano wa mtu hata kuwepo ndani ya kanisa na kaja kuabudu, lakini hapa Yesu anashauri ni vizuri hata sadaka yako usitoe, iache kwanza, nenda upatane na ndugu yako ambaye una shida naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa tunaona nini? Maana yake hakuna ibada bila msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna ibada bila msamaha. Kwa nini tunajikumbusha haya maneno? Msamaha tunauimba sana, na tunapokuwepo ibadani hapa, mara nyingi tunapokuja mbele za Bwana kumwomba, na wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba unapotaka kwenda mbele za Mungu lazima utangulie kusema naomba Mungu wangu unisamehe, si ndio? Wengi wetu tunapoingia kwenye maombi hatuingii tu, tunaomba rehema mbele za Mungu. Ndipo tunakuwa na ujasiri na uhuru wa kusema kwamba hapa Mungu anaweza sasa kunisikiliza kwa sababu nimeomba rehema kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini angalia, unaombaombaje hiyo rehema? Mara nyingi tunakuja, Mungu Baba yetu, tunaomba utusamehe, ututakase, takasa roho zetu, nafsi zetu, miili yetu, tuendelee kuitwa wana wako. Tunapokuomba Bwana utusikie, si ndio? Lakini hapa anasemaje Yesu Kristo? Pataneni kwanza. Haleluya. Pataneni kwanza, njoo kisha patana naye. Samehe kwanza, halafu njoo usali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mnapokuwa katika kusali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Ni sawa? Ufalme wako uje.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, hapa duniani kama huko mbinguni, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoomba rehema mbele za Mungu huwa tunakumbuka hilo. Usiitike tu amen. Huwa tunakumbuka hilo kwamba kama tunavyowasamehe wanaotukosea, na mimi unisamehe. Na ingekuwa ni vizuri kabla wewe hujaenda kumwambia Bwana nisamehe, unamwambia Bwana naomba nimsamehe. Yaani wewe umeshasikia kumsamehe yule aliyekukosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo tunafanya. Manake tunaweza tukajikuta tunajihudhurisha tu, lakini kila siku tunatoka kapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila siku hatuna uhalali wa kuwa mbele za Mungu. Hatuna uhalali wa kufanya ibada. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakumbushana haya, najua mnayafahamu sana, lakini tunayatenda, tunayaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisomee Mathayo sura ya 18 mstari wa 23 hadi 25, au hapana, 23 hadi 35.
Mathayo 18:23 mpaka 35, Biblia inasema, kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwa ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake alimuita dinari, aliyemuia dinari 100, akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona Yesu akitupa mfano wa mtu mmoja ambaye tumeona alikuwa ni bosi wa watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtumwa wake alikuwa anadaiwa kiasi kikubwa, na akamwambia nilipe. Manake kama huwezi kulipa, manake nauzwa wewe, mke wako pamoja na watoto na vitu vyote ulivyo navyo, ili uweze kulipa deni hili. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mtumwa aliweza Kugaagaa na kuanguka mbele za bosi wake, tafadhali nisamehe, naanguka, nalia, nagaagaa mbele zako, nitalipa taratibu, naomba unisamehe, nitalipa hizi hela zote, nitazirudisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Namna ambavyo alisikitika katika kuomba radhi, alifanya bidii katika kuomba radhi ili ya kwamba aweze kuhurumiwa, na bosi wake akamhurumia, akamsamehe lile deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akainuka pale kidedea, naona ushindi, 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 ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakaona kwamba sasa hapa naweza kuendelea na maisha, niko huru. Haleluya, niko huru sasa. Katika kushangilia, sijui alipita barabara zipi, akakutana na yeye na mdeni wake. Yo bwana huyo. Jamaa alibadilika, alisahau kwamba yeye kasamehewa. Akamgwida, yani alishika za hivi, sema haki na hakikisha unanilipa hela zangu, na nilipa deni langu, yani kwa vyovyote lazima uilipe hii hela, sisikii chochote kwako, nilipe. Jamaa kamgwida kweli kweli, maandiko yanasema kamtupa gerezani. Alihakikisha amemtupa gerezani na mpaka atakapolipa senti ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mtu alifanya vizuri. Watu wengi tuko hivyo. Unajua aliyetusamehe ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna chochote tulichompa. Alikuwa na haki ya kutukamata kama watu wachafu, watu wasiokuwa na faida tena, kwa sababu tulishamtenda dhambi, tumemkosa. Alikuwa na haki ya kutukamata na kututupa jehanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini akatusamehe bure bila gharama yoyote. Halafu tunajisahaulisha kwamba tumesamehewa. Tunawafanyia wenzetu hivyo, kama huyu bwana alivyomfanyia mdeni wake tena aliyekuwa anadaiwa hela kidogo kuliko yeye alizosamehewa. Tumesamehewa mambo makubwa na Yesu Kristo. Tumesamehewa uchafu, tumetakaswa uchafu mwingi ambao ulikuwa hauwezekani kwa yeyote, kwa sababu kama ni dhambi kutoka ilikuwa ilishashindikana. Kipindi chote cha sheria kulikuwa na purukushani la kuangalia namna ya kuondoa dhambi, ilishindikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Dhambi ilikuwa inafunikwa tu, haikuweza kuondolewa mpaka Yesu Kristo alipotuhurumia pasipo gharama, pasipo chochote tulichompatia, akatuhurumia, akatusamehe, akatuokoa kutoka dhambini, akatufia, akatutakasa kwa damu yake bure. Sisi tumempa nini? Yule bwana akamtupa gerezani. Sasa yule bosi wao sasa wa watumwa wale, alipopata taarifa hizo kutoka kwa watumwa wenzake ambao waliona kitendo kile, waliona wakati anasamehewa yeye na wameona wakati anaburuza mtumwa mwingine aliyekuwa na mdai. Walipoona kitendo kile hawajakifurahia, wakaenda kumshtaki kwa yule bosi aliyemsamehe. Hawajafurahishwa na kitendo kile.
Baada ya hapo yule bosi akasema sasa aje, manake na yeye sasa hana maana, tupa huko gerezani. Bwana Yesu atusaidie sana. Itafikia hatua, acha tu. Itafikia hatua Mungu atafanya hivyo kwetu. Kama hatuwezi kuelewa, kama hatuwezi kuwasamehe wengine wanaotukosea, Mungu atafanya hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakumbushana neno hili ya kwamba tuweze kuelewa kwamba uko umuhimu wa sisi kuwasamehe wale wanaotukosea. Na kama hatuwezi kuwasamehe, na sisi hatuwezi kusamehewa. Ndicho kilichotendeka kwa huyo mtumwa. Baada ya kushindwa kusamehe na yeye, maana yake ilibidi sasa aonje joto la jiwe. Maana yake kama watu tuliookoka tukiishi katika maisha ya namna hiyo, uhalali wa kwenda jehanamu ni wetu. Maisha ambayo hayana msamaha, tutakuwa tunajihalalishia kwenda jehanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua sio rahisi kumsamehe mtu deni. Ujue kuna tudeni na madeni. Yaani kuna deni ambalo mtu unaweza ukasema na hili, au kuna kwazo ambalo unaweza ukasema na hili ni msamehe, si ndio? Haijalishi kwamba ni dogo au kubwa, unapaswa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupata kitu ambacho sio saizi yako. Mungu anakufahamu na kujua. Lazima jaribu litakalo kuja kwako, kwazo litakalo kuja kwako ni saizi yako, utaliweza tu. Ni kipimo cha imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa ulishinde. Unapaswa ulishinde. Na naongea hivyo kwa maana kwamba tunaposema msamaha, msamaha sio kitu tu ambacho unaweza ukaamua ukafanya wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msamaha ni lazima uambatane na upendo. Kama hakuna upendo, unaweza ukatoa msamaha ambao sio wenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Nawezi kusamehe mtu usiyempenda. Na kwa nini sasa usimpende? Kama una Mungu, kitu gani kinakufanya usimpende? Unaweza ukajikagua ukaona kwamba kama simpendi mwingine, jirani yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, mtu yule simpendi, maana yake huna Mungu. Pendo la Mungu halimo ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona sura ya 3 mstari wa 16 ile Yohana, si aya kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni andiko lenye ujumbe mzito kuhusiana na msamaha na upendo huu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kiendelea utaona Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ni namna gani ambavyo Mungu alitupenda kwanza, ndipo akaachilia msamaha kwetu. Kwa hiyo huwezi kumsamehe mtu ambaye humpendi. Na kama huna upendo, unatakiwa utafute upendo wa kimungu ndani yako uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine ni mazito kuyafanya bila Mungu. Bwana asifiwe. Si hatuwezi bila Mungu. Bila Mungu tunafanyaje? Hatuwezi. Hatuwezi. Lazima tukimbilie kwake ili aweze kutupa kile ambacho sisi tumekosa, tuweze kufaulu, tuweze kuweza. Haleluya. Kama pendo lake halimo ndani yetu, hatuwezi kufanya msamaha wowote kwa mtu yeyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakorinto sura ya 13 mstari wa 4 na wa 5. 13 Wakorinto wa kwanza.
3 mstari wa 4 na 5. Biblia inasema upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na hapa tunaona kwamba upendo hauna mambo yake wenyewe. Hauhesabu mabaya. Upendo hufadhili, upendo huvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba huu upendo unatufanya hata lile lililokuwa kubwa, kosa kubwa ambalo tumetendewa, tulione kwamba ni kosa dogo. Maana yake upendo utatupa kuweza kutafuta suluhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatuelekeza kusababisha amani. Haleluya. Unapokuwa unataka kumsamehe mtu au unapomsamehe mtu, maana yake ni njia ya kutafuta amani, kupatana wewe na yeye. Haleluya. Ndio maana hatupaswi hata kusimama kanisani au mbele za Mungu wakati hatuwezi kusamehe. Maandiko yameshauri kwamba usimamapo ili usali, hakikisha umesamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jikague binafsi kwamba ndani yako huna unayetembea naye anayekufanya hata ibada yako iwe mbaya ndani ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo wako uko wazi mbele za Mungu? Uko sawa mbele za Mungu? Huna aliyekukosea? Huna uliyemkosea? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kusamehe.
Ninapaswa kusamehe. Haleluya. Swala la kusamehewa atalijua yeye, wewe unapaswa kusamehe. Haleluya. Unapaswa kusamehe na unapaswa kuomba kusamehewa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huwezi kuomba kusamehewa kwa Mungu kama wewe huwezi kusamehe. Maandiko yametuelekeza. Haleluya. Kwa maana kwamba hatuna ibada, hatuna kuwepo mbele za Mungu. Mungu hataweza kusema na sisi kama sisi wenyewe hatuwezi kusamehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kusamehe hakuna masharti. Na tunaposema kusamehe, hakuna maana kwamba yule anayekosea, anayependa kumkosesha mwingine ajione kwamba yeye ana uhalali wa kufanya kosa au kumuumiza mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kosa linabaki pale pale, na lile kosa lina madhara kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe unapaswa kusamehe. Unaposamehe, yeye akajifanya kwamba haoni kosa na analo, manake Biblia inasema unampalia makaa kichwani kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama wewe unakuwa wazi mbele zake, unatafuta amani mbele za yule aliyekukosea, halafu yeye hataki, manake unakuwa unampalia makaa, hata kama sio nia yako ya kwamba yeye apaliwe makaa, lakini sasa kwa sababu anakataa, yataendelea kumtesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Makaa ni makaa ya moto. Hayo makaa, si mnawekaga mkaa kwenye jiko, mnasema tunapalia ubwabwa makaa, tunaupalia moto, si ndio? Ule moto ule unafanya vitu, unaivisha vitu mle kwenye sufuria, kwenye chungu kinaiva kilichomo mle. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hayo makaa ya moto unaweza ukafurahia wewe unayepalia kwamba kile kinawiva, lakini kile kinachowiva hakiwezi kufurahia, manake kinaungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa yule anayepaliwa mkaa wa moto, makaa ya moto, maana yake hata kaa apate amani, mambo yake yatazidi kuharibika kwa sababu tu ya ugumu wa moyo wake, kutokutaka kuachia msamaha kwa wengine, kutaka kuachilia na kusahau na kuondoa ule mzizi wa uchungu ndani yake, yeye ataendelea kuteseka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama uko hapa ni mtu siye samehe, ni mtu siye achilia, uchungu naendelea kuchipuka ndani yako, pale unapoombwa msamaha, wewe ndipo wanapo kufanya ule uchungu uendelee kuchipuka, ujue utapata shida. Madhara yake ni magonjwa, magonjwa ya kiroho na ya kimwili pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapata magonjwa ya kiroho na ya kimwili pia. Kiroho hutastawi, kiroho hutamuona Mungu, kiroho hutaongea na Mungu kwa wakati wowote, kwa sababu yeyote asiye samehe hatasamehewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ule uchungu Ninyi wenyewe ni mashahidi, mtu yeyote ambaye hana amani, mwili unakaa sawa? Huna amani, unatafuta uzima wa mwili kweli? Hawezi kukaa sawa. Mtu yeyote hana amani, manake asiyesamehe, asiyeachilia, kinachoinuka hapo ni magonjwa ya kiroho na ya kimwili. Manake kiroho unaanguka na kimwili unapata magonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kusamehe na kuachilia. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba hata kama mimi nimekusamehe au wewe umenisamehe, haleluya, alafu mimi nikaendelea tu kushikilia, umenisamehe, yani wewe umesema basi tena hakuna, yani nimeachilia, nina amani, Mungu akubariki, yani hili jambo silihesabu tena. Alafu mimi naona tu kama vile hujafanya chochote, naendelea kukazana na ubaya wangu, kukuonesha kwamba wewe ni mbaya tu, hata kama wewe sio mbaya, lakini mimi nahalalisha lile kosa tu kwamba wewe ndiwe umenikosea. Kuna watu shetani anawatumia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mwisho wake ni jehanamu. Mungu atusaidie sana. Isaya sura ya 5 na mstari wa 20. Isaya sura ya 5 mstari wa 20.
Aya sura ya 5 na mstari wa 20, Biblia inasema, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Naona sijui ukajiona unamkosea mwenzako, halafu wewe unang'ang'ania na kosa, unang'ang'ania tu, hutaki kusamehe, hutaki kuachilia. Yaani wewe mtu anatafuta namna ambavyo mnaweza mkaenda sawa. Wewe yani pale ambapo ulitakiwa uwekwe utamu, wewe unatia uchungu. Unafanya ubaya kuwa wema kinamna yako wewe. Ni ole wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni ole wako. Ole huwa sio nzuri. Kishaambiwa ole kwa wewe unayeweza kufanya mambo hayo, ole kwako sio nzuri. Ni vizuri ukaona maisha unayoishi, mazingira ulionayo, tabia ulionayo, ukaamua kuiacha, ukaamua na wewe kubadilika na kumwambia Bwana nisaidie, Yesu niongoze katika hili, na mimi niwe mtu wa msamaha. Haleluya. Niwe mtu wa msamaha, wa kuomba msamaha kwa Mungu, lakini kuomba msamaha kwa wanadamu ambao ninakuwa nimewakosea. Ndani yako uwe na msamaha. Usiwe na misimamo ambayo haikupeleki mahali popote. Usiwe na misimamo ambayo inakutumbukiza shimoni ili mradi tu uonekane wewe mshindi. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu angefanya hivyo tusingepatikana, tungekuwa mahali pabaya sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu hakuhesabu kwamba ni kosa la namna gani ambalo tumemtendea, ni dhambi ya namna gani ambayo tumemtendea. Aliamua tu kutusamehe bure bila sababu yoyote ambayo tumeionyesha kwake kwamba tunapaswa kusamehewa. Alitupenda tu bure kwa neema yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ni nani usiyetaka kusamehe mwenzako? Ni kosa lipi kubwa kiasi gani ambalo unaona mwenzako anastahili kwenda gerezani afungwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni muhimu tuangalie na tujikague wenyewe na tujione ya kwamba kila mmoja ana wajibu wa kumsamehe mwenzake. Haleluya. Ana wajibu wa kumsamehe mwenzake, haijalishi umetendewa yapi. Mungu ametusamehe bure. Na sisi kama watoto wake tunayo sababu ya kujifunza kwake. Yale aliyotusamehe hatuwezi kuyaelezea. Wengi wetu ni mashahidi, mnaelewa mlivyoishi, namna ambavyo mlifanya, mmesamehewa mangapi. Wewe hata huwezi kumsamehe mwenzako. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi sijajua, lakini unafahamu. Pengine Mungu ana makusudi na wewe. Siku ya leo pokee hili neno la msamaha, uwe nalo moyoni, kuona kwamba msamaha ni kitu cha muhimu kitakachokuletea faida na manufaa ya kiroho katika maisha yako. Haleluya. Basi naona tu nimalizie. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu tunajua sisi binadamu tuna tabia sana, kama sio Mungu kuwa ndani yetu, tuna tabia ya kutokukubali kosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tuna tabia ya kutokuonekana kwamba tuna makosa, hata kama tunayo, hatupendi kuoneshwa makosa yetu. Ndio shida inayotutesa na kutusumbua. Yote anayeweza kuelekezwa kosa ataruka mpaka basi. Naweza ukawa unapenda kunyoka kwa wengine, kwako hutaki watu wanyoke. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkweli. Haleluya. Yeye ni kweli, na kama ni kweli na sisi ni watoto wake, lazima tufanyeje? Tuwe wa kweli. Sasa unaweza ukawa unaelekezwa tatizo, kosa, hutaki kuelekezwa. Unaona hilo sio la kwako, lilipaswa liwe la mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kisa kimoja cha mtumishi mmoja ndani ya Biblia, mtumishi wa Mungu tu aliyekuwa mzuri. Tusomee, nadhani nitaishia hapo. Tusomee Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 9 hadi wa 13.
Samueli wa pili sura 12 mstari wa 9 hadi wa 13, Biblia inasema, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umetwaa mkewe awe mke wako, nawe umemua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Mpaka mstari wa 12.
13.
Mstari wa 12.
Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa kwanza nasema, lakini jambo lile alilotenda Daudi likamchukiza Bwana. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja alikuwa tajiri na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo, ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiendelee kusoma. Huyu aliyekuwa anamwambia Daudi alikuwa ni Nathani aliyekuwa ametumwa na Mungu. Huyu ndiye aliyekuwa anatolewa, huyu Daudi ndiye alikuwa anatolewa mfano. Nathani alimwambia kwamba kulikuwa na watu wawili katika mji fulani, mmoja tajiri, mwingine maskini. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu tajiri alikuwa na ng'ombe na kondoo na mali nyingi, lakini huyu maskini alikuwa na katoto ka kondoo, amekanunua akakalea mwenyewe, akakakuza mpaka kakanona nona. Basi huyu tajiri aliyekuwa na mali nyingi akatembelewa na mgeni, mgeni aliyetakiwa aandaliwe. Basi Daudi aliyetakiwa aandaliwe, Nathani akauliza kwamba, labda tuendelee kusoma hapa. Nisomee unayesoma haraka haraka mstari wa kuanzia mstari wa 4.
Wa pili 12 mstari wa 9, mstari wa 4 mpaka 12. Ndio.
Anzia mstari wa 4.
Mstari wa 4 Biblia inasema, hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathan, aishivyo Bwana Mungu, aishivyo Bwana, mtu huyu aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwana-kondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Daudi, unaona wakati anasimuliwa habari hizo na Nathani, Daudi akamwambia Nathani, kama aishivyo Bwana, mtu huyu aliyetenda jambo hili, yani la kumpokonya yule mwenye kakondoo kadogo, halafu akachinjia mgeni, na mtu mwenyewe huyu ndiye aliyekuwa tajiri, alikuwa na vitu vingi, angemchukulia kwenye vitu vyake akamwandalia mgeni, halafu amempokonya huyu ambaye hana kitu akamwandalia mgeni. Daudi anamwambia mtu huyu anastahili kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Asijue kwamba aliyefanya hayo ni Daudi mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliyefanya hayo ni Daudi mwenyewe.
Unaona namna ambavyo sasa tuna shida sisi wanadamu wa leo, hatutaki kukiri kosa, hatutaki kukubali tulivyo, tunavyoambiwa. Nathani anamwambia habari zake, lakini aliona yeye hizi habari hazimuhusu, zinamhusu mtu mwingine, na huyo mtu anayehusiana na mambo haya anastahili afe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo ambavyo tulivyo, na haya maneno yanakuja kutusaidia sisi ili tuweze kubadilika. Neno la Mungu hili linakuja kutusaidia sisi tuweze kubadilika, tukubali kukiri makosa. Manake Daudi alivyogundua kwamba ni yeye aliyeweza kumnyang'anya Uria mwanamke, na wakati Daudi alikuwa na wake wengi, akamnyang'anya mwenye mke mmoja na akamuua mume wake, kitu hicho ambacho hakikumpendeza Mungu, kitu ambacho hakikufurahisha Mungu. Na Mungu akamwambia lazima dhambi hii ichukue mkondo wake, kosa hili lichukue mkondo wake, na upanga hautatoka nyumbani mwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wewe unayeona kwamba ukae tu na misimamo yako ya kutokutaka kusamehe, ya kutokuwahurumia wengine, basi ukakaa hivyo, ujue unajipalia makaa na upanga utaendelea kukutafuna. Bwana Yesu atusaidie sana. Daudi aligundua kosa, akaomba rehema kwa Mungu, Mungu amsamehe, na Mungu alimsamehe. Lakini dhambi kama dhambi lazima yenyewe itaacha alama. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima itaacha alama. Daudi, Mungu alimwambia mtoto atakayemzaa hataishi, na alikufa. Kwa upanga uliendelea kuwepo kwa sababu ya shida hiyo. Dhambi ikishatendeka imetendeka. Sio vizuri kucheza na dhambi. Ni bora mtu ukagundua mapema pale ambapo wengine walianguka, usikubali na wewe upite pale uanguke. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maneno haya, neno hili la Mungu linapozungumza, linapotuelekeza, linatuonesha au linatukumbusha kwamba hapo alipoanguka mtu mwingine, sisi tusiweze kuanguka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yapo ili kutuonya sisi ambao tumefikiriwa na haya tunayoyaona leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unajua, pengine ulijisahau ukaona kwamba uchungu huo uliokaa nao ndani ya moyo wako ni halali yako, ukaona kwamba ndio maisha unayotaka kuishi, kwa kutokujua tu, kumbe uwezekano wa kuachilia unao. Basi neno hili linakukumbusha kwamba achilia. Haleluya. Achilia, msamehe, mtafute aliyekukosea, uliyemkosea, muweze kwenda sawa naye. Haleluya. Utakapokuja mbele za Bwana, sala zako, dua zako, maombi yako yatasikika. Haleluya. Pale ambapo utakuwa umemaliza na yule ambaye ni mdaiwa wako au anakudai wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kudaiwa, kuna kukoseana kwa maneno, Kwa namna yoyote kile ambacho unaweza ukajua kwamba umemkosea mwenzako au umekosewa, ni vizuri mkatafuta namna ya kuweza kumaliza. Haleluya. Ili ya kwamba Mungu apate nafasi ya kusema na wewe, Mungu apate nafasi ya kusema na sisi. Hata sema na sisi ikiwa kama tuna vinyongo na watu, hata sema na sisi ikiwa kama tunawakosea wengine halafu hatusamehi, wanatukosea na wale wanaotukosea pia tukafikiri kwamba ni halali sisi tukae na makwazo kwa sababu katukosea, basi hakuna sababu ya kuweza kutafuta suluhu na yeye. Hapana, kila aliyekosewa, aliyekosa, wote mnatakiwa kuhakikisha mnatafuta kuwa na amani wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafahamu uko hivyo, niombe uje tuombe na wewe. Na Mungu yuko tayari kukurehemu, Mungu yuko tayari kukusamehe, na ni pale ambapo wewe umeanza huko huko moyoni mwako kwamba tayari nimeachilia, nimemsamehe yule aliyenikosea. Haleluya. Au tayari ninataka niende nifanye suluhu na yule niliyemkosea. Yote yapo, unatakiwa kusamehe, unatakiwa kusamehewa. Yote yanatakiwa tuyafanye kwa bidii zetu kama tunataka kwenda mbinguni. Kwa hiyo yule anaye tamani tuweze kuomba na yeye ili twende sawa na Mungu, nikukaribishe. Karibu, Mungu aweze kukuhudumia mahali hapa. Mungu Baba yetu, Mfalme wa wafalme, Bwana uketie mahali palipoinuka juu mbinguni, ninalitukuza jina lako na kulisifu jina lako, e Bwana, kwa ajili ya wakati na saa kama hii ya leo, e Mungu wa uzima, ambayo umetufundisha neno lako linalohusiana na msamaha. Mungu wangu, tuko mbele zako e Bwana, ninakushukuru kwa sababu wote walioko mahali hapa Kristo ni watu ambao e Bwana wamekubali kuwasamehe wengine wanaowakosea. Mungu wangu, achilia baraka za kimungu ndani ya kila moja sasa, akapate kupata haja ya majibu ya maombi yake anayoyaomba kwako, maana yuko sawa mbele zako e Mungu wa uzima. Tamani kuona mkono wako Bwana ukiwa pamoja na kila moja wetu. Mungu wangu, rehema zako ni nyingi, na kama tunaacha Bwana kwa sababu ya mioyo yetu migumu, Bwana ninaomba ukaturehemu, ukatusamehe Bwana, ili ya kwamba Mungu wa uzima, hata wakati mwingine Mungu wa uzima, Mungu tunapotoka mahali hapa tuendelee kutafakari neno hili ili likatufinyange na kutufanya kwa watu wa rehema kwa wenzetu, katika jina la Yesu Kristo, ili neno lako Bwana likapate mpenyo katika maisha yetu. Mungu wangu, ninakushukuru, ninakutukuza, nikiamini ya kwamba Bwana umeenda kuturehemu na kututendea mema na kutufanya kwa watu wa kusamehe wenzetu. Asante kwa kutukumbusha neno hili e Bwana, tukaliishi na kulitenda sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana uliye Mwokozi wa maisha yetu, naomba na kushukuru. Amen. Amen.